Kwenye utolewaji wa fedha za 10% kutokana na mapato ya ndani, bila kuongea mengi, Katibu Mkuu nilielekeza tathmini nchi nzima ya fedha hizi ili tuangalie namna bora ya kutumia fedha hizi tuweze kupata weledi, tija ya kuwasaidia walengwa. Zipo changamoto katika usimamizi wa hizi 10%, lakini wakurugenzi nitaka niwakumbushe na makatibu tawala mzisimamie hili. Hizi fedha hazitolewi kwa hisani, kwamba mkurugenzi akipenda atapeleka, asipopenda hapana, ni sheria. Kwa hiyo wapo wakurugenzi na taarifa ninazo ambao mlipuuzia. Sasa sijui mlikuwa mnadhani ni hisani, sasa leo mnajua kwamba hii ni lazima na ni sheria. Baada ya uelewa huu na katibu mkuu, zile halmashauri tuliwaambia wajieleze. Sijajua kama maelezo yameshakuja, lakini nataka kuyaona. Sisi tunachokifanya Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuangalia tathmini ambayo katibu mkuu nilimwelekeza aifanye, tuangalie namna ya kutumia hii fedha iweze kuwasaidia walengwa. Lakini swala la mkurugenzi kupeleka hiyo fedha, hiyo fedha sio ya kwako, ni ya hao walengwa. Kwa hiyo simamieni hili. Kwa dhamira na dira ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuifungua nchi, tumeona na Watanzania wameshuhudia trilioni 1.3 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alituwezesha kupata mkopo wa riba nafuu kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF. Na nyinyi ni mashahidi, zipo nchi nyingi ambazo zilikopa fedha hizi kutoka Shirika la Fedha Duniani, lakini wakazitumia kwenye mambo ambayo si ya kudumu. Yaani unachukua mkopo, mnalipa posho, mnachukua mkopo, mnatumia mkopo huo kwenye mambo ambayo hayawezi kuzidi hata wiki moja. Lakini Watanzania nyinyi ni mashahidi, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan zile trilioni 1.3 alielekeza serikali ya awamu ya sita anayoiongoza tuziwekeze kwenye mambo ambayo kizazi cha sasa kitatumia na vizazi vijavyo vitatumia. Na ushahidi ambao nimekuja kutoa mbele yenu kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, katika trilioni 1.3 tulipata bilioni 512.14.